Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Januari hadi Disemba 2024, Halmashauri ya Wilaya ya Serengeti kwa kushirikiana na Serikali Kuu pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo imesimamia na kutekeleza shughuli za maendeleo ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 mpaka 2025 katika sekta ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, kilimo, mifugo, utalii, maliasili, afya, elimu, maji, usafirishaji, nishati na michezo, kwa lengo la kukuza uchumi na kupunguza umaskini katika jamii ya Serengeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Januari hadi Disemba 2024, wilaya ya Serengeti imetumia kiasi cha shilingi bilioni 18 milioni 520 laki moja na hamsini na saba katika kutekeleza shughuli mbalimbali za miradi ya maendeleo na uwezeshaji wananchi kiuchumi, ambapo halmashauri imepokea takriban shilingi bilioni 7 na milioni 626, TANESCO imepokea shilingi bilioni 1 milioni 266, MUWASA imepokea shilingi bilioni 3 milioni 599, RUWASA imepokea shilingi bilioni 3 milioni 172 na TARURA imepokea jumla ya shilingi bilioni 2 na milioni 855. Fedha hizi zimetoka serikali kuu, mapato ya ndani ya halmashauri, mapato ya ndani ya vijiji, mfuko wa kuchochea maendeleo ya jimbo, wakala wa maji vijijini RUWASA, wakala wa barabara vijijini TARURA, shirika la umeme TANESCO na wadau mbalimbali wa maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya uwezeshaji kiuchumi. Azma ya serikali ni kumkomboa mwananchi kuondokana na umaskini wa kipato. Katika kutekeleza hili, halmashauri ya wilaya ya Serengeti kupitia idara ya maendeleo ya jamii kwa kipindi cha Januari hadi Disemba 2024 imetoa mkopo wenye thamani ya shilingi milioni 436,919 kwa vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Fedha hizi zimetokana na mapato ya ndani ya halmashauri, yani own source. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuboresha kazi ya utekelezaji wa TASAF awamu ya tatu ili kuwafikia wananchi maskini katika vijiji na mitaa yote kwa kutekeleza miradi ya kutoa huduma za muda, kukuza uchumi wa kaya na kuendeleza rasilimali watu. Halmashauri ya wilaya ya Serengeti kwa kipindi cha Januari hadi Disemba 2024 kupitia utekelezaji wa TASAF awamu ya tatu imezifikia kaya 3541 katika vijiji 78 na mitaa 23 na kufanya malipo ya jumla ya shilingi milioni 758,825,000.
Bajeti tunapewa kitu kinaitwa ceiling, ukomo. Tukienda kama ni kwenye barabara tunapewa ukomo kwamba kwa mwaka huu Serengeti mkae huko mlete barabara zenu makisio yaishie bilioni 2 labda 2.5. Kama ni kwenye elimu ya msingi mwisho mlete maombi ya bilioni 5 labda. Sasa kazi sisi tunakuwa nayo kule bungeni. Mimi nataka maendeleo yazungumze Serengeti. Serengeti oye! Hiyo ni mashahidi. Ndani ya miaka hii vituo vya afya nono zahanati tumepata zahanati mpya 12. Lakini zahanati zilizokuwepo zilikuwa 18. Leo unawezaje ukasema serikali haijafanya kazi? Naombeni mwende kifua mbele mwambie wananchi tumefanya kazi nzuri.
Yawezekana mkuu wa idara akawa amekwazika kwa maneno ya idara yake. Yeye atusamehe kule, lakini tumemwambia ukweli. Na Mheshimiwa DC, usipo ambaye wanadamu ambaye hataki kuambiwa ukweli, huyu ana mapungufu. Na sisi chama lazima mtuambie ukweli wapi tunakosea, turekebishe ili tuendelee na ninyi kama watumishi wa umma. Niwatie shime. Mjue hivi ndivyo vikao. Tusameheane, tuanze ukurasa mwingine. Na huo ndio utu. Tunawapenda, tunawaheshimu, tunawajali, na ndio maana tunakaa na ninyi. Lakini katika vikao vya namna hii hatuna namna ya kumuuliza tofauti na nyinyi wataalamu, maana ndio mnasimamia. Ndio Mheshimiwa DC, nakushukuru kwa umoja huo pamoja na ofisi ya mkurugenzi na wataalamu wake. Wewe fikisha salamu, sisi tunawaheshimu, tunawapenda na tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja. Pale ambapo idara imekwenda ndivyo sivyo na imeonekana maneno hayajaenda, azimio letu nendeni mkasimamie vyema malengo haya yakamiliki. Nilisema katika upande wa maji RUWASA ina tatizo, na naomba niseme hivyo hivyo tu. Nenda kapate taarifa zako, hata kama ni fedha zime.
Sio wanaandika makabrasha haya, wanawapa watu wanaenda nayo vijijini, wanaenda wanasema wamesema mradi unakamilika mwezi wa 3 tarehe 5. Kumbukumbu zipo Mheshimiwa DC, nakwambia mimi naelewa ninachokisema. Wamekuwa sio wa kweli. Yale makabrasha nakwambia nayo nitakuletea utayaona. Hawa sasa ndio wanaenda kutuchonganisha na jamii. Kama mnajua fedha haitakuwepo, haina haja ya kusema kwamba mradi huu utakamilika mwezi fulani. Miaka miwili inaita miaka mmoja mna nusu naisha, hamna chochote kile. Niwatie shime, ninyi ni wataalamu. Mnapokuwa jambo linakuwa na ukakasi wa namna hiyo, tunajua yawezekana fedha bado na itachelewa. Msiniwekee mkakati mkubwa na wala msitangazie wananchi kwamba ili jambo litatekelezeka muda huo na muda huo na mwisho itakuwa tarehe fulani. Mimi niwaombe sana, nyumba ni yetu sisi sote, tusigombanie nini